Yaani klabu yetu imekuwa manake ni sehemu ambayo ya chuo cha kujifunzia makocha manake. Ni kitu ambacho manake kiwezekani. Yanga ni klabu kubwa. Yanga kama ni klabu kubwa inahitaji manake ipate kocha aliyokuwa mkubwa. Umeshaona? Kama unaweza kusajili wachezaji wakubwa, unashindaje kumsajili kocha aliyokuwa mkubwa ili aweze kuja kukupa mafanikio? Leo hii tunasema twende makundi. Kwa huyu kocha mimi jinsi ninavyoona, kama ataendelea kumng'ang'ania Yanga manake hata makundi hawezi kufika. Umeshaona?
Oh, unaungana na mashabiki wa Simba wanaosema kwamba bwana Romain Folz anaweza asimalize mwaka huu na kula Christmas na mwisho wa siku akatimuliwa kwenye klabu yenu ya Young Africans.
Hiyo hawezi kufika huyu Krismasi, hawezi kula Krismasi.
Wewe
Kwanza hapo ulivyoniambia hivyo manake yani umenimaliza ni pause, yani ndugu mtangazaji.
oh, bwana wewe.
Pause ujue limefanyaje? Limeniisha. Mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa. Sowah yule pale yule. Yeye mwenyewe ndo alikuwa anaitaka klabu yetu. Umeshaona? Nashindwa kuelewa mpaka dakika hii hapa viongozi wanahangaika tu, kuna wachezaji huko na huko. Umeshindaje kumsajili Sowah? Mpaka anaenda ya nani Simba. Unajua kuna vitu vingine ambavyo manake yani vinafanywa na viongozi vinafika mahali sasa manake kama vinatufikirishisha, yani manake yani unakuta sasa yani unakuwa uelewe hawa watu wanafanya kitu gani. Kama naondoka hapa Pacome sasa pale kuna Yanga tena ndugu yangu.
Kwa hiyo Pacome akiondoka kwenda Simba vipi hapo?
Eh? Ndio biashara imeisha pale, utawala tena ndio umeshaondoka huyo babu. Eh? Sasa pale kuna kazi tena afya yangu. Kwa mtu unakaa manake unasubiria mpaka anamaliza mkataba wake mpaka hivyo yuko free.
Lakini nyinyi si mnamchukua Mohamed Hussein bwana tunavyosikia.
Simba unaweza kumchukua. Sasa Mohamed Hussein si beki huku, yeye kazi yake kuzuia babu.
Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana na shabiki wa Young Africans hapa. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na ujio wa kocha Romain Folz ambaye ametambulishwa siku ya leo ndani ya klabu ya Young Africans. Nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, kuna makocha wameshaingia ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Tumeona kule Singida Black Stars akiingia Miguel Gamondi, lakini upande wa Azam FC akiingia Florent Ibenge kama kocha mkuu ndani ya Azam FC. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni yule yule kocha mkuu David Fadlu Davids. Fadlu Davids anaendelea kuinoa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa swali ambalo limekuja kwa baadhi ya wanasoka na mashabiki wanauliza nani ataanza kupewa thank you ya kufukuzwa kabla ya Christmas mwaka huu katika timu hizi ambazo nimezitaja ambazo zinanolewa na makocha ambao wanabeba dhamana kubwa kwa mashabiki. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, baadhi ya mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wanasema kwamba kocha mpya wa Young Africans Romain Folz anaweza hata Christmas asile. Sasa je, hiyo ni kweli? Naungana hapa na shabiki wa Young Africans kwenda kuzungumza naye. Bwana, mambo vipi bwana?
Bwana safi sana Mnyasa Media, niko poa kabisa, niko fresh.
Mambo yanakwenda bwana?
Nashukuru Mungu, pumzi ninayo, nimeamka njema kabisa, mambo yanaenda.
Bwana kocha Romain Folz ambaye ametambulishwa kwenye klabu yenu ya Young Africans, unamwonaje kocha huyu?
Yaani huyu kocha bwana, kusema za kweli kwa mimi hapa kwa maoni yangu bwana, ni kocha ambao mimi kwangu naona klabu ya Yanga ni kubwa sana. Huyu ni kocha ni mdogo sana. Ukifuatilia hata profile yake huko alikotoka ni kocha ambao manake ni wa kawaida sana.
Lakini amepita timu nyingi, amepita kama timu ya Amazulu kule Afrika Kusini, amepita timu ya Horoya ya Guinea, amepita kama kocha msaidizi ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, ndio anakuja Young Africans.
Umeshaona?
Unasemaje ni kocha wa kawaida, ni kocha ambaye unamwona uwezo wake ni mdogo kulikoni bwana?
Sasa sawa kupita huko si amepita manake akiwa anaendelea manake kuchukua uzoefu, amepita huko amefanya kitu gani? Kuna kitu ambacho kikubwa ambacho alichokifanya. Ina maana manake tuna sisi yani viongozi muda wote manake wanatuletea makocha ambao wanakuja manake kujifunzia kwenye klabu yetu. Yaani klabu yetu imekuwa manake ni sehemu ambayo ya chuo cha kujifunzia makocha manake. Ni kitu ambacho manake kiwezekani. Yanga ni klabu kubwa. Yanga kama ni klabu kubwa inahitaji manake ipate kocha aliyokuwa mkubwa. Umeshaona? Kama unaweza kusajili wachezaji wakubwa, unashindaje kumsajili kocha aliyokuwa mkubwa ili aweze kuja kukupa mafanikio? Leo hii tunasema twende makundi. Kwa huyu kocha mimi jinsi ninavyoona, kama ataendelea kumng'ang'ania Yanga manake hata makundi hawezi kufika. Umeshaona?
Oh, bwana wewe.
Kuhusu thank you, huyu kocha nachotaka nikwambie, utakuja kuniambia pre-season yenyewe inaweza pengine isiishe kwake. Kwa sababu naamini kabisa hamna kitu ambacho anaweza akakileta ni pale Yanga.
Wewe bwana. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba unaungana na mashabiki wa Simba wanaosema kwamba bwana Romain Folz anaweza asimalize mwaka huu na kula Christmas na mwisho wa siku akatimuliwa kwenye klabu yenu ya Young Africans.
Hiyo hawezi kufika huyu Krismasi, hawezi kula Krismasi. Hawezi kula kabisa Krismasi, mimi nakwambia kabisa.
Wewe bwana wewe.
Kabla hata Krismasi yenyewe, kwa sababu Yanga hawezi kumvumilia.
Yanga anataka manake
Lakini malengo yenu nyinyi safarini kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Atashindwa kufikisha Young Africans kwenye hatua ya makundi?
sasa makundi unafikaje na kocha ambao manake mdogo? Makundi unafikaje na kocha mdogo? Kocha ni mdogo. Yaani kocha mwenyewe kwanza kiumri tu ni mdogo. Kimafanikio ni mdogo. Unafikaje sasa makundi? Ana miaka 35. Kuna baadhi ya wachezaji mule wana 30 plus. Umeshaona nani wanakaribiana? Hebu niambie hata kiuongozi inaendaje hiyo hapo hiyo? Klabu ya Yanga ni klabu kubwa bwana. Huwezi ukaleta kocha ambao manake aje ajifunze pale. Umeshaona sisi tunataka manake kocha ambao manake atatupeleka mbele huko. Alafu haya masuala ambayo ya kusemaga si manake tufike malengo si makundi si makundi. Tunataka ukubwa, wekeni malengo ambayo ya mbali. Ambayo mtu unafikiria makundi si hapo tu, makundi sasa ni manake yana changamoto gani saizi kwa Yanga? Makundi saizi kwa Yanga sio mafanikio bwana. Umeshaona? Makundi kwa Yanga sio mafanikio. Wao watuambie bwana hapa sisi robo au nusu. Hapo ni at least, lakini unaweka kweli malengo kabisa, yani unasema malengo kabisa ni wewe ni makundi kabisa, ni klabu kubwa ambao umecheza finali, umecheza robo finali, umeingia makundi bado tena ni manake malengo yako yanakuwa makundi. Huko ni yani manake ni kudumaa kwa akili.
Acha bwana wewe.
Ni kweli kabisa.
Kwa kuniambia kwamba kwa upande wa kocha wa Young Africans Romain Folz, Young Africans.
Sio kocha kufundisha Yanga. Huo ni uhakika ni yani kabisa. Sio kocha kufundisha Yanga.
Bwana wewe.
Sio kocha kufundisha Yanga. Hana uwezo wa kufundisha Yanga. Mimi nataka nikwambie yani mtangazaji. Yule kocha kama atang'ang'aniwa amalize Krismasi, basi manake Yanga hata makundi haiwezi kufuzu. Mimi nakwambia hivyo. Ana yule profile hiyo ambayo manake ya kuivusha Yanga.
Kwa hiyo
Kama manake wamemleta awe kocha manake wa muda wa kuangalia masuala mengine hapo sawa, lakini kama wanataka manake kocha wa malengo, mimi yule pale yule sina uhakika huo kabisa kama anaweza akatuvusha. Sijui, labda tuone.
Bwana, katika makocha wanne wanaobeba taswira kubwa hapa nchini, wa maanake makocha ambao wanafundisha vilabu vikubwa na wengine wamepita kwenye vilabu vikubwa. Hapa nikimzungumzia kocha kama Miguel Gamondi ambaye yuko Singida Black Stars, lakini vile vile nikimzungumzia kocha Florent Ibenge ambaye yuko ndani ya Azam FC, lakini vile vile nikimzungumzia Romain Folz ambaye tayari amebeba mikoba siku ya jana kuingia ndani ya klabu ya Young Africans, lakini vile vile nikimzungumzia kocha Fadlu Davids ambaye amebeba mikoba na kuifundisha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unamwona nani hapa ataanza kupewa thank you na kutimka kabla ya Christmas mwaka huu?
Kocha wa kwanza wa Yanga bwana. Huyu kocha alokuja mpya huyu Shalobalo. Huyu Shalobalo ndo wa kwanza manake. Yaani thank you inamhusu mapema sana. Alafu kocha anaofuata kocha wa Azamu huyu Ibenge. Huyu naye huyu hapo huyu thank you mapema sana kwa sababu Ibenge profile yake ni kubwa sana. Azamu ni yani ni bado sana. Azamu kwanza ni malengo yao manake wao kuhakikisha wanabaki kwenye ligi, kuhakikisha wanapata zile nafasi nne tu ambazo za juu. Lakini sio kuvuka ni mbele malengo ya Azamu. Kwa sababu kila mwaka manake unaona kabisa Azamu kuwa malengo yao ni hiyo tu. Ni timu ambayo manake inakuwa ya kawaida kawaida tu. Hasa kwa profile ya Ibenge manake naona kabisa kuwa anaenda manake yani kujitia aibu katika timu ya Azamu. Yaani hiyo ni hakika, ishikilie, niko hapa. Thank you ya pili nafuata kwa Ibenge.
Kabisa yani. Kwa kuniambia kwamba wa kwanza atakuwa kocha wa Young Africans kupewa thank you, wa pili ni Florent Ibenge.
Kabisa hao watu wawili hao hawezi kukaa, yani Krismasi hawezi kumaliza.
Vipi kwa Davis Fadlu, kocha wa Simba?
Fadlu anafika hiyo Krismasi anamaliza Fadlu, kwa sababu manake tayari tumeshamuona ni kocha ambao wa aina gani, tumeshaona na kama hivyo ndo anasuka kikosi yeye mwenyewe. Kwa hiyo kivyovyote vile, kwa namna yoyote lazima manake apewe muda. Umeshaona, lazima apewe muda ili atengeneze timu ambayo ya ushindani, anaweza kufanya vizuri. Lakini ni kwa sababu na sisi mashabiki wa Simba na Yanga huwaga hatunaga uvumilivu, unaweza ukashangaa naye akapata thank you, lakini kwa mimi sitarajii kukiona kitu kama hicho. Kwa rai yangu ninawaambia mashabiki wa Simba, kocha yule pale ni mzuri, wampe muda atengeneze kikosi ambacho cha ushindani. Kitakuja kushindana, kitakuja manake kutoa ushindani ambao wa uhakika kabisa, kwa sababu ni kocha ambao alikuwa yuko fresh.
Bwana, unazungumziaje jina la Jonathan Sowah ambaye linatajwa kuingia ndani ya kundi la Simba chini ya kocha Davis Fadlu? Unaonaje jina hilo la Jonathan Sowah na uwezo wake kama atajiunga na klabu ya Simba?
Yaani ndugu yangu, yani kwanza hapo ulivyoniambia hivyo manake yani umenimaliza, ni pause yani ndugu mtangazaji.
Oh, bwana wewe.
Pause ujue limefanyaje? Limeniisha. Mpaka sasa hivi nashindwa hata kuelewa. Sowah yule pale yule. Yeye mwenyewe ndo alikuwa anaitaka klabu yetu. Umeona?
Nashindwa kuelewa mpaka dakika hii hapa viongozi wanahangaika tu, kuna wachezaji huko na huko. Umeshindaje kumsajili Soa mpaka anaenda ya nani Simba? Unajua kuna vitu vingine ambavyo manake yani vinafanywa na viongozi vinafika mahali sasa manake kama vinatufikirishisha yani manake yani unakuta sasa yani unakuwa uelewi hawa watu wanafanya kitu gani. Katika mastreka ambao manake wako vizuri, Soa huwezi kumwacha. Umeshaelewa? Ni bonge la striker, ni striker ambao manake ana kila kitu. Yaani kwa mimi hapa no, yani nilokuwa namfuatilia yule pale ni Maele, Maele part 2.
Kabisa.
Mimi nakwambia hivyo. Yule ni Maele part 2. Ni bonge la I say yani manangu viongozi manangu wanasikitisha sana. Yani wanasikitisha.
Kwa hiyo umesikitika sana bwana kama
Yani mimi nimeumia, yani mpaka dakika hii bado kwanza sijaamini amini kwa sababu hizi tetesi manake za chini chini. Bado sijaamini amini yani manake.
Kama ikitokea kweli yani.
Ila kama ikitokea kweli, alo mwanangu Yanga tumeisha. Mimi nakueleza hivi.
Jonathan Sowa huyo.
Yaani tumeisha. Yule Jonathan Sowa ni bonge la mchezaji, ni bonge la striker. Hakuna cha Ateba, hakuna cha yule si nani Mkwala sijui, hakuna cha Dube, hakuna cha Clement Mzize. Hata Yanga atafute striker yoyote hapa duniani, huwezi kumpata yule.
Ah?
Mimi nakwambia hivyo, yani ese bwana wewe acha tu mwana. Hebu tuongee mambo mengine bwana.
Jonathan Sowa huyo. Umekuwa mnyonge.
Yaani hapo yani manake yani mudi yote imeisha kwa kweli.
Lakini mmesajili wachezaji bwana akina Casemiro kutoka kule Mlandege, akina Chikora kutoka kule Tabora, mmewaleta Young Africans wakiungana na kina Conte.
Ase babu. Ase babu. Yaani Casemiro manake ndio unaweza kaenda naye kwenye mipango yako. Wewe utakuwa manake ni yani manake akili zako hazifanyi kazi. Casemiro ana miaka 17, bado ni mtoto ni manake. Kwenye under 20 huko ndo labda manake ule usajili mimi naona wa under 20. Ule tuachane naye. Uwezo ukamweka katika mipango yako, unataka manake kugombea ubingwa wa ligi kuu NBC Federation, umeshaona huko kimataifa na michuano mingineyo, uende na Casemiro ndugu yangu.
Ah?
Huo utakuwa ni utoto. Huo ni utoto. Labda huyo hapo huyo Conte huyo.
Conte anaweza kawafaa
Umeshaona? Sijui mimi kwa sababu mimi sijamfuatilia mimi yani mimi naona kama viongozi naona kama wanajikanyaga kanyaga tu. Mimi safari bwana hii Yanga hata sielewi kwa kweli.
kabisa.
Yani safari Yanga mimi sielewi hata usajili wao jinsi ambavyo wanavyofanya fanya sielewi.
Au unaongea tu kwa sababu kuongea bwana, au unaongea tu ni bado kuongea.
Mimi naongea si vitu ambavyo vipo bwana vinaonekana. Kama saizi hapa unasikia kama hivyo si Pacome naye anahusishwa huko na Simba. Sasa ndio kama anaondoka Pacome sasa pale kuna Yanga tena ndugu yangu.
Kwa hiyo Pacome akiondoka kwenda Simba vipi hapo?
Ndio biashara imeisha pale, utawala tena ndio umeshaondoka huyo babu. Sasa pale kuna kazi tena afya yangu. Wewe mtu unakaa manake unasubiria mpaka anamaliza mkataba wake mpaka hivyo yuko free.
Lakini nyinyi si mnamchukua Mohamed Hussein bwana tunavyosikia.
Simba unaweza kumchukua. Sasa Mohamed Hussein si beki huku, yeye kazi yake kuzuia babu kule mbele kule. Mbele ndo kila kitu. Umeona wale Barcelona wale? Wale Barcelona huwa hawahangaikagi na mabeki wale. Wale Barcelona wale wanakuwa bora, wanafanyaje wao waangalie vizuri. Mbele, katikati, wana viungo wa shoka, wana winga balaa, wana forward balaa. Wale Barcelona ukiingia wanakupiga tano na wewe, lakini huku goli lazima utapata, lakini watakupiga goli nyingi.
Ah?
Sasa wewe unaniambia unasajili mabeki huku afiki yangu afu mbele kule kuna bomoka, sasa kuna na timu gani sasa? Si ndio yale yale tu manake. Utakuwa unazuia afu kufunga ufungi. Unaenda wapi?
Kwa hiyo leo inaumwa sana bwana.
Yani mimi bwana yani I say, yani kuna muda mwingine yani viongozi huwa wanakuwaga siwaelewi kabisa. Yani kuna muda huwa anakuwa siwaelewi kabisa.
Bwana Chama vipi? Chama aondoke ndani ya klabu ya Young Africans?
Kashapewa thank you, aondoke mara ngapi? Kashapewa thank you. Chama kapewa thank you, Mkude kapewa thank you, kina Musonda hao thank you. Umeshaona? Yaani saizi na sisi manake nao nani manake ndo vile vile tu manake. Yaani nao kama vile tunaanza tu manake upya. Akiondoka na huyo Zuzu Pacome, umeshaona profesa la mpira hilo hapo hilo.
Akina Aucho.
Aucho ndio hivyo kaondoka. Yaani unajiuliza mara mbili mara tatu. Mtu kama Aucho. Mimi nataka niwaambie Simba. Simba kama manake yani manake wana nani kabisa. Yule Aucho simwache. Wampe hata mwaka mmoja, hata miezi 6 wampe.
Hata mimi sita.
Nakwambia hivyo. Aucho atakuja kuaibisha Yanga. Mimi nakwambia hivyo. Wameacha mtu yule hakutakiwa kuachwa kwa wakati huu bwana. Aucho sio kama manake yani ndio kwa sababu yani ni faza sio faza kivile. Analizima kama kawaida yani. Umeshaona? Unamwacha.
Unaomleta huyo hujui kama manake anaweza akaperform au vipi.
Bana, shukrani sana.
Asante.